Ni grupu zuri, ni grupu zuri ambalo ukilitumia vizuri linakupa mafanikio ya kwenda hatua ya robo fainali. Zuri kwa sababu tunakwenda kucheza na Wydad, timu namba 2 kwa ubora barani Afrika. Lakini wiki chache zilizopita ama miezi michache iliyopita tumetoka kucheza na Wydad hatua ya robo fainali. Kila mmoja anamfahamu mwenzie fika ndani na nje. Mchezo ambao tuliwapa Wydad Casablanca, wanaitazama Simba kwa namna tofauti sana, na wanajua mechi baina yetu na wao haitakuwa mechi ya kawaida tena, kwa sababu Wydad walikuwa hawajawahi kucheza na Simba katika maisha yao. Wamecheza na Simba kwa mara ya kwanza na wakapata ladha tofauti kabisa ya Kiafrika. Kwa hiyo mechi na Wydad ni mechi ngumu. Jwaneng Galaxy pamoja na historia ya kwamba inatuhukumu, amewahi kutuondoa mashindanoni, lakini this time around hii ni Simba mpya ambayo tayari tumeshajifunza vitu vingi na namna ya kucheza mechi kama hizi. Na wa mwisho hapa ni ASEC Mimosas. ASEC Mimosas tuna historia nao ya kupendeza. Nyumbani kwetu Benjamin Mkapa tulimtia goli 3, nyumbani kwao Ivory Coast, ingawa mechi alichezea Benin akatufunga goli 3. Kwa hiyo kwetu 3, kwao 3. Sasa iko namna ya kurekebisha hili. Nyumbani kwetu namna ya kumfunga ASEC Mimosas haina shida. Ni kwa namna gani sasa tunakwenda kuchukua alama nyumbani kwao Ivory Coast? Hiyo ndio homework ambayo tumebaki.